Mtazamaji wa W News International, tunakukaribisha tena siku nyingine tukiwa tuko hapa kwenye mazungumzo ya mambo mbalimbali yanayotokea kila kona ya dunia, na bado tupo kwenye mgogoro unaoendelea kati ya Israel na Hamas, na mimi ni Orest Kawau, niko na wenzangu David Ronyagira pamoja na Calvin Raphael almaarufu Dingo au Zungu, lakini hapa Big Daddy Kasisi.
Naam, naam, naam. Ndio.
Yes.
Bwana, tuko hapa tumejaa tele na tutakueleza kadha wa kadha mambo yanayoendelea, lakini kwa wale ambao mnafuatilia na wakati mwingine hamfuatilii, basi tutawaeleza hali halisi ya sasa hivi ya kile kinachoendelea kwenye vita kati ya Israel na Palestina au Hamas. Na kiukweli dunia imeendelea kushuhudia uharibifu mkubwa wa mali, lakini pia na watu kadha wa kadha wakipoteza maisha. Big Daddy, idadi ya watu inaendelea kuongezeka.
Naam, niambie. Idadi ya watu inaendelea kuongezeka na Israeli haionyeshi dalili za kuliacha hili jambo haraka, lakini hospitali zimeelemewa mpakani kule kwa Misri.
Ndio.
Watu wako wamefurika pale kwa ajili ya kutafuta namna ya kuweza kuvuka, lakini inaonyesha kwamba bado tutegemee idadi kubwa zaidi ya watu kupoteza maisha na hasa watoto. Ninaona Irani kwa sasa wamejikita kwenye watoto, wamehesabu watoto zaidi ya 1,000 ambao wamepoteza maisha, na wamefanya vile ikichagizwa na yule mtoto aliyechomwa visu vingi kule Marekani, kama unakumbuka.
Ambao wamepoteza maisha. Ndio.
Sasa hilo linaendelea, lakini bado ninaliona jambo hili kama litakaa kwa muda mrefu, kama jinsi ambavyo macho yetu yanaona ni kwamba kuna watu wanajaribu kuitazama nguvu ya Israeli kuweza kufanya hilo jambo kwa muda mrefu.
Zungu, misimamo ya baadhi ya washirika, Israel wana washirika wao, Palestina wana washirika wao. Hii misimamo ambayo imeanza kutolewa, mimi naniogopesha kwamba itakuwa sio kati tena ya Israel.
Kila mtu amechagua upande wake, na ni kweli kwa sababu haya mataifa makubwa ukizungumzia duniani, Marekani, Uchina pamoja na Urusi. Marekani ndo tunafahamu siku zote ni mu Israel. Taifa la pili ambalo tunasema linajitutumua nyuma ya Marekani, Urusi, wenyewe kidogo wamejaribu kubalance kwamba wamekaa katikati pale kwa kusema kwamba kwa mfano jana Ikulu ya Urusi ilisema Rais Vladimir Putin alitarajiwa kuzungumza na viongozi wa Hamas kwa njia ya simu kabla hajaenda China kwa ajili ya kuwaomba kwamba wajaribu kupunguza mashambulizi kule kwa Israel ili kuona Israeli wanafanya vipi, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kunusuru mamia ama maelfu ya raia ambao hawana hatia.
Hatia.
Lakini Iran wenyewe wameamka na onyo kwa nchi ya Israel kwamba kama wataendelea kushambulia hivi hatua zao zitajibiwa. Wametumia maneno kwamba hatua za Israeli hazitakaliwa kimya na Iran pia zitajibiwa. Lakini hii vita sasa hivi inapiga hatua tena kuelekea Lebanon, kwenye mpaka Bigdadi wa Israel na Lebanon kuna zaidi ya watu 20 ambao wameripotiwa kufariki dunia. Maana sasa hivi si Israel na Hamas, kundi la Hizbullah pia ambao na lenyewe linajihusisha moja kwa moja na kuwalenga Israel na wenyewe pia wamekuwa wakisakwa na Israel. Big Daddy pia amezungumzia maafa kuongezeka. Pia hali za kibinadamu sio nzuri, hakuna madawa, hakuna chakula, hakuna maji safi. Israel amezuia maji kuingia Gaza, amezuia umeme na amezuia mafuta ambayo ndio yanaendesha hizi pampu za visima. Kwa hiyo UN kupitia shirika la afya wanasema dunia ijiandae kwa janga kubwa la kibinadamu ambalo halitokani na vita, ila huduma za muhimu kukosekana.
Na Orest, nikijazia kwenye hiyo
Kwenye hiyo, kabla ya kurudi kwenye hile tunataka tuliangalie kwa undani kidogo hapa.
kwenye hii haya matamko, Colombia imetoa tamko la kusema balozi wa Israeli aondoke Colombia, lakini utakumbuka kwamba huku manake huku Jordan, umeona Jordan, mfalme wa pili wa Jordan, Abdullah wa pili, ametoa na mwenyewe onyo, kwa sababu anasema inaonekana kama hawa watu wanasukumwa wengine waende.
Ndio. Yeah.
Sasa Jordan unajua ndio ni magharibi mwa ukingo wa mto Jordan, Jordan kule, kwamba ni kama wanasukumwa hawa watu waende huku.
Ndio.
na wengine wanasukumwa waende Syria. Sasa anasema kama watasukumwa na ikavuka mpaka ikaenda kule, anasema itakuwa ni kucross mstari mwekundu. Kwa hiyo naye anaanza anaonyesha kama anatoa maonyo kama haya ambayo Zungu alikuwa anasema dhidi ya Iran.
Maandamano yameendelea sehemu mbalimbali duniani. Uingereza wamefanya maandamano na sehemu nyingine za bara la Ulaya wakiwa wanapinga hiki ambacho kinaendelea kule, lakini kauli zinazotolewa na baadhi ya wale ambao kwa namna moja ama nyingine hawaungi kile kinachofanyika, lakini kuna wale ambao wanaonekana kama wanaunga mkono Israel kwamba Israel amechokozwa na kile anachokifanya yuko sahihi, wanadiriki hata kutamka kwamba Hamas ni terrorist, Hamas ni magaidi. Unaona picha ambayo dunia inayo dhidi ya Hamas inatengeneza njia gani ya kwenda kumaliza mgogoro, kwamba kama Israel anakuwa ana support ya watu wengi duniani, maana yake ni kwamba yeye ataona kwamba anachokifanya bado niko sahihi na ataendelea kuzidisha mashambulizi, kwa sababu akipigwa mara moja yeye anafanya mara tano ya kile ambacho kimefanyika upande wake.
Kwanza dunia katika hili swala la Israeli, kwa maana kuunga mkono Israel, ni kama kuna mgawanyiko wa vipande. Kuna mapande afu kuna vipande vidogo vidogo, kwa maana ya kwamba pande kubwa lipo Israel kwa sababu ya Marekani na washirika wake.
Ndio.
Tulisema hapa juzi kwamba inapotokea Marekani anaunga mkono sehemu fulani, kuna baadhi ya washirika moja kwa moja wataiunga mkono.
Wanaunga.
Kwa hiyo Israeli wanafaidika na hilo, lakini kuna mataifa ambayo lazima tuweke wazi ambayo yana asili ya Kiarabu yakiongozwa na Iran. Wenyewe wanaona kama hapa hapana, hii ni haki ya Wapalestina. Lakini kuna aina nyingine ya mataifa ya Waarabu hayaendi moja kwa moja kuchukua hatua kama za Iran, ila wamekuwa wakitoa matamko ya kuwa please Israel, kujaribu labda kuhakikisha vitu ambavyo vinasaidia maisha kuendelea kama maji, mafuta yanaingia kule Gaza. Kwa hiyo kuna vipande vidogo vidogo, viko vipande ambavyo vinataka Wapalestina kama Iran na wenyewe wajibu moja kwa moja watu wa Gaza, yani moto moto. Lakini kuna aina ya nchi za Kiarabu labda kama hizi Saudi Arabia, wenyewe wanaamini ya kwamba katika ile meza ya mazungumzo. Lakini pia hapo hapo Palestina kuna kundi hili linaloongozwa na Rais Mahmoud Abbas ambaye anatoka kwenye chama cha Fatah.
Mahmoud Abbas. Yes.
Juzi alikuwa anaongea kwa simu na Rais Nicolas Maduro wa Venezuela, akasema wazi kabisa Hamas haiwakilishi raia wa Palestina. Kwa hiyo unaona bado kuna mpasuko hata ndani ya Palestina.
Kwamba inaonekana ni kakikundi kadogo ndani ya Palestina.
Yeah.
Kwa hiyo wanaotamka kwamba hawa ni magaidi
Yeah.
Ni wale ambao pengine ni washirika Marekani na washirika wake. Kwa maana wanalitafsiri kama ni kundi la kigaidi. Lakini kwa hizi nchi ambazo zina asili ya Kiarabu, nchi kama Iran, hata nchi kama Misri au Saudi Arabia, ambao wenyewe hawaamini katika kulipiza moja kwa moja, hawataji Hamas kama kundi la kigaidi, lakini wanajaribu kuwaomba Israeli kupitia njia ya kidiplomasia kwamba tuwaokoe hawa raia ambao wengi wao ni wanawake na watoto.
David.
Na kimsingi Orest hapo kwenye swala la kutamkwa kama ni magaidi, ni nchi nyingi za magharibi
Ndio.
Yes.
ndio zinawatamka kama magaidi.
Nimesikia Waingereza wanafanya hivyo.
Yes, au ndio wanawatamka kama magaidi. Lakini nchi zingine hata ambazo haziwaungi mkono Hamas zinawaita ni makundi ya wanaharakati wanaopigania haki. Sasa Irani anakuja juu pale na zile nchi zingine alizozisema, kwa sababu ile, kumbuka, ile ni jamhuri ya Kiislamu. Kwa hiyo Irani yeye anajikita, anaweka mguu wake kwenye eneo la imani. Lakini hawa wengine huku wa magharibi wanapokuwa yani vita wanavitofautisha na harakati. Harakati wanaiweka kwenye maeneo ambayo watu wao wanazungumza, alafu baadaye wanakwenda kufikia mwafaka. Na vita inakuwa kati ya jeshi na jeshi. Yani mnaonana kwa uniform, kwa hali na mali na makombora mnavurusha, kama unavyoona Ukraine inavyoendelea. Hamas hawapigani vita vya hivyo, wanafunika sura zao, wanaficha nyuso zao na kadhalika na nini.
Si rahisi kuweza kuwang'amua.
Sasa kwa wale wa magharibi hawatafsiri kama hii kama ni harakati, wanaiona kwamba ni mashambulizi ya kigaidi. Lakini kwa wanaowaelewa Hamas wenyewe wanaona wana fight against kitu ambacho wao wanaona kabisa wanaonewa na ni kundi la wanaharakati.
Nimefuatilia moja kati ya wanazuoni, lakini pia Umoja wa Mataifa uliwahi kukaa na kufikiria ni jinsi gani unaweza ukamalizika mzozo huu wa kihistoria wa vizazi na vizazi. Moja kati ya wanazuoni wanasema ni kwamba Ni kuunganisha taifa hili liwe moja, mipaka isiwepo. Hii ndio itakuwa suluhu ya kumaliza huu mgogoro. Big Daddy Zungu pale, mnaona hili likiwezekana kwamba kuna siku sasa Israel na Palestina likawa taifa moja na mambo yakatulia?
Kwangu mimi kwanza ni wazo ambalo limekuwepo tangu karne ya 20 kwamba kujaribu kuwaunganisha watu.
Naam.
Nakumbuka hata aliyekuwa rais wa Libya Muammar Gaddafi akihutubia moja kati ya mikutano ya Umoja wa Mataifa, yeye alitoa ile pendekezo na akasema kabisa nchi itwe Isratin, kwa maana ya Israel pamoja na Palestine.
Palestina.
Lakini mara baada ya hapo imekuwa ni ngumu. Kwangu mimi bado naona hili ni ligumu kwa sababu ni kama kuna double standard. Wapalestina walio wengi wanaamini ya kwamba wana mamlaka kamili na ile nchi, na Israel wanawaonea wao na wanawadhulumu ardhi yao, kwa sababu Israel wanapata support ama wanaungwa mkono na mataifa makubwa akiwemo Marekani na washirika wake. Kwa hiyo ni vita ambavyo Palestina anaamini mimi natakiwa kulipa kisasi. Kuna ndugu zetu wengi ambao wameuawa.
Wamepoteza maisha.
Sasa tunakubali vipi kuungana na hawa ambao tunawaita maadui zetu, ambao kwa kushirikiana na mataifa mengine wamekuwa wakitushambulia sisi kila siku? Kwa sababu katika ripoti hata kabla ya hii vita, mauaji ya Palestina wanne, watatu yalikuwa ni kama kitu cha kawaida katika ukanda wa Gaza. Kwa hiyo naogopa visasi ambavyo Big Daddy na Mr. K watu wanaenda kukurithishana. Babu anamwambia mjukuu wake adui yako ni yule. Hivyo hivyo mjukuu akikua naye anamwambia mtoto wake. Kwa hiyo sioni kama hilo litatokea. Ambacho mimi nakiona, dunia itafanya kile ambacho kimekuwa kikifanyika siku zote. Watawekwa chini, watakubaliana kwa muda, baada ya hapo maisha yatarudi tena, alafu mara baada ya muda tutarudi tena kule kule tulipotoka, kwa sababu hiki ni kisasi ambacho wanarithishana vizazi na vizazi, na mbaya zaidi inalenga katika historia, na ikija katika historia kila mtu anaamini nina mamlaka na sehemu husika. Kwa hiyo kwangu mimi silioni hilo.
Hakuna Zungu anaona hakuna hivi jinsi ya kumaliza huu mzozo, na kama hakuna namna ya kumaliza huu mzozo, kama tutakuwa tunapoa, maanake vizazi kwa vizazi tutaendelea kushuhudia umwagaji wa damu kwa kiasi kikubwa kama unaoendelea hivi sasa.
Siamini kama mimi siamini kama hakuna. Ni vichwa havijatulia kuamua.
Watu wanasema, Waingereza wanasema let's go back to our drawing board. Turudi pale tuchekate mambo, tuanze wapi?
Turudi pale ya, kwa sababu kama dunia itakubaliana, kwa mfano hivyo visasi ambavyo navizungumza ambavyo tunalazimishwa kuingia kuvaa kwenye hivyo viatu vya makarne na makarne yaliyopita, umenielewa? Kizazi hata cha kwetu tu hiki cha kawaida hiki vinabadilika sana, haviwezi kubakia na tabia zile zile. Yaani kwa mfano chukulia tu Tanzania, nikupe tu mfano mdogo wa Tanzania.
Ndio.
Mtoto wa Orest ambaye labda pengine natolea tu kwa mfano Orest, inawezekana kabisa yeye ni mtu wa kutoka Kilimanjaro, alafu mke wake labda ni mtu anatoka Mbeya.
Ndio.
Hayo ni makabila mawili yameshaungana.
Ndio. Ndio.
Mtoto anakuwa anaunganishwa na makabila mawili, anaweza akaenda kuoa au kuoa tena mwingine ambaye naye kaunganishwa na makabila mawili, alafu akija hayo ni makabila manne, alafu
Hawa tayari wote hawa ni ndugu zake.
washakuwa ndugu zake, alafu akabakia anatumia, kwa sababu anatumia surname ya Kawau, akawa anaonekana bado ni Kawau.
Ndio. Yeah.
Hawezi kuwa kama wale wakina Kawau waliopita, kwa sababu huyu ni Kawau wenye makabila manne.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa hizo karne na karne tulikotoka, mimi nakwambia vile vizazi vimesha perish, havipo, vimebakia ni surname za kihistoria ambazo wakitaka kulazimisha wataendelea kuuana dahali na dahali.
So, na Big Daddy ni sawa, lakini ukijaribu kuangalia hata kwenye upande wa saikolojia hawa watu ambao wanaishi maeneo ya kule, kwa maana ya kwamba hizi jamii ambazo tunasema labda ni za Waarabu ambao pia tunaweka Palestina hapa hapa, katika vitu ambavyo wanaamini katika misingi yao, kisasi ni haki,
Sasa nakubaliana na wewe hapo Zungu.
na wanarithishana hiyo, wanaenda nayo.
Nakubaliana na wewe hapo Zungu. Nakubaliana nawe kabisa.
Ndio.
Vizuri kabisa, tena umeleta kwenye point ambapo nilikuwa nataka nidondokee kwamba kisasi kinachofanyika kwa sasa sio cha asili tena. Ni kisasi kama cha haya mauaji yanayofanyika leo. Yule
Kwamba kuna wanaoshuhudia hivi sasa na yes,
yani kuna watoto wadogo Orest ambao wanaona jinsi bomu Israeli kapiga bomu
baba mama
Na wanajua Israeli ndo katushambulia na wanakuwa wale.
wanajua kwa sababu Israeli katangaza kwamba bwana anaona kabisa kaka katika mguu, shangazi kabinywa na kifusi, mdogo wangu hivyo anaona.
Kapoteza maisha.
Na kule Israeli vile vile yaliporushwa mabomu yale tarehe 7, wako watu walioshuhudia kwamba wanaona kabisa kwamba hawa ni Palestina ndio wamefanya hiki kitu.
Wapo watu.
Kwa hiyo Inabakia ni visasi vya kisaikolojia. Yaani kwamba dunia ikitengeneza mchakato mwingine wa kisaikolojia, tunaweza tukawaondoa watu kwenye kufikiria biashara zile za kutoka kwa baba wa imani Ibrahim, tukaja kwenye dunia mpya. Lakini ukiangalia hata Wapalestina wenyewe kama wakina Mahmoud Abbas wanaonekana ni kama hawapendi kinachoendelea hiki.
Kabisa.
Kwa hiyo si tunakosea sana pia tunapowaweka Wapalestina wote kwenye kikapu kimoja.
Yeah, of course.
Ni wale wengi, ukiangalia hata wale viongozi wengi ambao wamekuwa wakiongoza Hamas, wengi ama wazazi wao walitoka Gaza au wamezaliwa Gaza, wakaenda mahali kwingine tena wakarudi Gaza, na wamesoma sana, wanaenda wanasoma huko, wanarudi Gaza. Kwa hiyo hapa tuna kipande ambacho kinapigania haki, ni lazima kiiseme hiyo haki yake ni nini, sio ya kupuuzwa. Lakini tuna kipande ambacho nacho kinalinda haki yake cha hao Waisraeli hao, sio ya kupuuzwa.
Ndio.
Kwa hiyo eneo linalogombaniwa, yani kwa mimi bado ninaamini inawezekana kabisa kama dunia ikitulia, watu wakaondolewa kwenye hivi visasi vya sasa ambavyo sio leo. Kwa hao watoto ambao leo unaona wanabebwa kama vifurushi, wanahangaika kuvuka mipaka, wajui watarudi tena huko lini. Siku wakirudi wanakuja na visasi. Haya mambo tumeyashuhudia hata Rwanda.
Lakini yeah.
Umeona vizazi vile vya Watusi walioondoka na kurudi.
Na ndio.
Sawa sawa.
Umeelewa? Sasa Zungu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Hapo
Inawezekana kutafuta suluhisho la kudumu.
ambacho pia kingine kwa dakika moja na wasiwasi nacho ni kwamba ukiangalia historia, Marekani na Iran walikuwa ni marafiki wakubwa, kwa
Tamu hapo.
Ndio, najua.
sababu Marekani alikuwa anaitumia Iran kama jicho lake Mashariki ya Kati, kutokana kule kuna vikundi vingi vya ugaidi, masuala ya diplomasia na masuala mengineyo. Baada ya kutokea yale yaliyotokea na Iran, sawa, ana uswaiba na nchi kama Saudi Arabia, lakini kimkakati pia Marekani kukaa pale, I mean, Israel kuna faida kwa vitu vingi, hususan ugaidi, kwa sababu kuna kambi zake kule nyingi ambazo zinamwezesha yeye kumonitor lile eneo la Mashariki ya Kati. Ambacho nataka kukisema ni nini? Ni swala zima la uaminifu, kwamba ukisema hawa watu waungane na wawe taifa moja, swala la uaminifu hapa litakuwa ni gumu, kwa sababu Marekani anamwamini Israeli kwamba ndo jicho lake.
Taifa moja.
Sasa hiki mkakati ndo jicho lake pale Mashariki ya Kati. Alafu leo useme anaungana na wale wa Palestina ambao kwao na Marekani ni paka na chui. Moja kwa moja shughuli za Marekani pale Israel zinaweza zikaathirika kwa namna moja ama nyingine, maana umewaunganisha wale ambao hawaamini wa Marekani na wale ambao wanawaamini wa Marekani kuwa taifa moja. Kwa hiyo moja kwa moja hapo Marekani anakuwa kashaungana na Mpalestina na shughuli zake zitaathirika kwa sababu hakuna uaminifu. Uaminifu hakuna kivipi? Hata haya mashambulizi ambayo yametokea Israeli kwao ilikuwa kama jambo la kushtukiza. Wenyewe walikuwa wameambia watu hakuna tatizo, wanajenga uchumi wao wa ndani, lakini wakati mnamwamini yeye ndo anavuruga.
Mambo yanalipuka.
Yeah.
Hapo hapo Zungu alipoishia Big Daddy.
Ndio.
Woga walionao wanazuoni wengine, na hata mimi ninao uoga huu, kwamba kila mmoja ambaye ana washirika wake, misimamo ndo kama ambayo Zungu anaizungumza. Sasa msimamo hii ikiendelea, maanake kila mmoja ataendelea kumsapoti mwenzake. Kuna wanazuoni wana wasiwasi kama nilionao mimi kwamba huenda dunia ikaingia kwenye janga jingine kama ilivyokuwa kwa vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia, kutokana na mzozo huu kuendelea kusambaa. Washirika, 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 unajikuta wote kila mmoja na washirika wake, wote tunakutana kwenye uwanja wa vita na haitaisha leo.
Nakubaliana na nyinyi wote wawili kwenye hili eneo la ushirika. Na ushirika hautakwisha, ila huwa ushirika huu una nyakati. Umeelewa eh? Utaona kwamba sasa hivi Urusi ni taifa lenye nguvu kubwa sana.
So yeah.
Na lina vita vinaendelea kwa jirani mdomoni, tunasema pua na mdomo kwake pale na Ukraine. Lakini unamwona katika mzozo huu ndio nchi yenye nguvu ambayo inasimama ikionyesha kwamba tunataka watu wazungumze.
Katikati, wako katikati wenyewe.
Yani wako katikati, hawaoneshi, pamoja kwamba wana msuri, wanajua kabisa kwamba kwa mfano Israeli inategemea sana mashambulizi yake yote ukiangalia ni ya angani.
Ndio.
Na Israeli hatengenezi ndege, anategemea sana ndege zenye ubora kutoka Marekani.
Of course.
Kabisa.
Umeelewa? Za kutoka Marekani. Manowari zimesogezwa zile ili zisogee karibu, ambazo ndio zina ndege, kwa sababu na Israeli pia hata vifaa vingine kama aliwahi kutengeneza nani haya Mavifaru ya chini haya yalikuwa hayana ubora. Si umenielewa? Kwa hiyo anategemea sana mashambulizi ya angani. Hata ukiangalia watu waliowaua huko wao viongozi wa Hamas wengi,
Hata operation yao ardhini imechukua muda,
Na wanasema ndio vita
operation
haijaanza.
isiyokuwa na macho, vita ya angani.
ya angani, anatumia sana vita ya angani. Kwa hiyo time kama hii ambayo Marekani anatakiwa amsaidie sana Israeli kumpelekea vifaa vya aina ya mashambulizi yake ya angani, kwa sababu pia hata mabomu yaliyorushwa juzi hapa mengine yaliyorushwa na Israeli ya juu yanaonekana ni kama yale yale ambayo yanatumika kule Ukraine.
Ukraine.
Yes.
Umeona? Ungetegemea Urusi angesema yes, naam, sasa fursa hiyo najua utaegemea zaidi kwa mtoto huyo mwingine, mimi huyu ni mchakaze huyo mwingine.
Fursa hii.
Lakini unamuona hapa Mrusi anakaa katikati, hataki hiyo biashara ifanyike. Yani anataka watu wazungumze, anarudi kwenye kutazama mambo kibinadamu. Sawa. Sasa kwenye uungwaji mkono huwa una time. Wale wenye kumbukumbu walidhani zamani kwamba kwa mfano Sovieti ikianguka Urusi itakosa nguvu, lakini Sovieti imeanguka, Urusi na nguvu zile zile.
Bado ina nguvu zake zile.
Kwa hiyo hata hili jambo la Israeli ikatokea leo wa Israeli na wa Palestina, ukafanywa mpango ambao unaweza ukafanya Israeli wakabakia salama, Palestina wakabaki salama, Gaza na lile eneo la Jerusalem lote lile likabaki salama, Marekani haiwezi kupungukiwa nguvu, kwa sababu vita vile vya kutegemea kwamba niangalizie sasa hivi duniani vimeanza kuisha.
Na wakabaki salama.
Sasa hivi ni teknolojia ndio zinafanya kazi, ujasusi uliopitiliza.
Ujasusi uliopitiliza, sio mpaka umsogelee mtu sebleni kwake, eh?
Kwa mimi sidhani kama ni kama tu anampetipeti Marekani, anampetipeti mwanae Israeli, mshirika wake mkubwa, lakini sidhani kama Marekani ana uoga wa kiwango hicho, kwa sababu anafanya vita vingi kwa teknolojia kwa sasa. Yaani ukiangalia
Ni sawa Big Daddy kwa hilo ambalo umelizungumza, lakini ugumu ambao bado mimi naendelea kuona licha kwamba nimezungumzia kuhusiana na taifa la Marekani na mengineyo, ni hata aina ya uongozi ambao pengine wataongoza hiyo nchi ambao unataka iwe moja, yani Israeli na Palestina, kwa sababu hata kwenye siasa za ndani Palestina kuna shida, Israeli kuna shida. Hivi tunavyozungumza kuna maandamano kule Israel, wanamshinikiza Netanyahu ajiuzulu kwa sababu kuna mateka wametekwa, lakini pia maandamano yalianza hata kabla ya hii issue kutokea. Lakini pia hata Palestina hivi tunavyozungumza hivi vyama viwili vya Hamas na Fatah ni paka na chui, yani wenyewe kwa wenyewe bado hawaelewani.
Yes.
Kule ambapo wanaongoza Fatah wananchi wanaishi vizuri, lakini kule ambapo wanaongoza Hamas ambapo ni Gaza kuna mzingiro. Kwa hiyo unapotaka sasa kuwaunganisha watu ambao wamezoea karne na karne kuishi, yani wao kwa wao bado hawajaunganika.
Wana tofauti zao.
Na hao huku pia wao kwa wao bado kuna shida kwenye siasa za ndani. Bado naliona ni swala gumu.